Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Disemba 12, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze na taarifa inayomhusu rais wa zamani wa TFF Jamal Malinzi. Zikiwa zimepita siku 897, rais wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi hii leo ameachwa huru baada ya kulipa faini ya shilingi 500,000 na kukwepa kifungo cha miaka 2 gerezani. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam Jumatano wiki hii ilimhukumu Malinzi na aliyekuwa katibu mkuu wa TFF Mwesigwa Celestine kwenda jela miaka 2 au kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa Malinzi na shilingi milioni 1 kwa Mwesigwa. Wawili hao walikubali kulipa faini na kukwepa kifungo hicho, lakini leo ndipo walipotimiza kila kitu katika malipo ya faini hiyo. Kwa mujibu wa mawakili wa Malinzi, rais huyo wa zamani wa TFF punde tu alipotoka mahabusu ya Keko, moja kwa moja alikwenda kanisani kabla ya kuwasili nyumbani kwake. Katika kesi ya msingi, Malinzi na mwenzake watatu akiwemo Mwesigwa walituhumiwa kwa kughushi nyaraka na kutakatisha fedha. Kocha mpya wa Simba Sven Vandenbroeck amesema moja kati ya matarajio yake ni kuona kikosi chake kinafanya vizuri katika msimu huu wa ligi kuu ya Vodacom ili waweze kupata nafasi ya kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Akizungumza katika mahojiano maalum na Azam TV, kocha huyo raia wa Ubelgiji amesema anafahamu ushindani uliopo kati ya Simba na Yanga na yeye amejipanga kupata matokeo mazuri ya kuwafurahisha wekundu wa Msimbazi. Taarifa zaidi na mwenzetu Crispin Hauli.
Na mara baada ya kuwasili na kutambulishwa rasmi jana kupitia mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba, kocha mpya leo amekutana na benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha Suleiman Matola na viongozi wengine wa benchi la ufundi akiwemo meneja Patrick Rweyemamu na kuzungumza nao, na moja ya mikakati ambayo amezungumza ni kuhusiana na kuhakikisha Simba inafanya vizuri zaidi na kuwa bora katika michezo yao mbalimbali watakaoshiriki katika michuano tofauti tofauti ikiwemo ligi kuu pamoja na kombe la FA Azam Sports Federation Cup. Lakini pia kwa upande mwingine kocha huyo akazungumzia kuelekea mchezo dhidi ya watani wao wa jadi, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, akiwataka mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba waondoe hofu, kwani atajipanga vizuri kuelekea mchezo huo.
Kila mtu anajua kwamba siku chache zijazo kutakuwa na pambano la watani wa jadi. Tayari kumekuwa na mhemko wa mechi hii, hivyo tunahitaji kuungwa mkono na mashabiki. Mashabiki 60,000 wataweka utofauti, kwa hiyo tunaamini watakuwepo. Sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tunahitaji kuungwa mkono na mashabiki. Kwa kufanya hivyo, kunatoa hamasa kwetu kwa 10%.
Tumesikia mengi kuhusiana na kocha huyu Sven ambaye amepokea mikoba ya kocha Patrick Aussems ambaye ni Mbelgiji. Sven anatokea timu ya taifa ya Zambia, Chipolopolo. Na yote kwa yote, mashabiki na wapenzi wa soka tusubiri kuona nini kitatokea ndani ya klabu ya Simba. Kutoka hapa Golden Jubilee Tower zilizopo ofisi za Mohamed Enterprises, ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, Azam Sports.
Asante Crispin Malangu Hauli, na nikwambie tu mtazamaji wa Azam TV, mahojiano yote kwa urefu kabisa utayapata kesho asubuhi kwenye chaneli ya Azam Sports 2. Wakati Simba wakijimarisha hivyo kwenye benchi lao la ufundi hii leo, Yanga imewasili salama huko Kigoma ambapo wanacheza mechi mbili ya kirafiki dhidi ya Mwamgongo FC na Mbao FC. Sasa mwenzetu Jacob Ruvilo ana taarifa zaidi.
Hapo ilikuwa saa 8 mchana, takriban saa 1:30 kabla ya ndege kuwasili katika uwanja wa ndege Kigoma. Kabla ya timu kutoka ndani ya uwanja wa ndege, tukaongea na mkuu wa msafara Thabit Kandoro, kaimu kocha msaidizi Said Maulid SMG pamoja na mchezaji Mrisho Ngasa, wakisema wako kazini Wako tayari na hawatadharau mpambano huu.
Tuje tuonane na wanachama, hatujakuja huku ni kipindi kirefu sana. Kwa hiyo watu wa Kigoma, hii ni timu yao, na tukaona kwamba ni fursa tuwaletee waione.
Sasa hivi kama kuja nimeona mapokezi yamekuwa makubwa mno na maeneo mbalimbali tu ambapo tunaenda kufanya ziara zetu, basi mapokezi kama haya yanakuwa ya kuridhisha, ambayo yanatufurahisha kabisa, na tunaona kwamba kweli hii ni timu ya wananchi.
Wanasema hamasa, lakini kila mtu yuko kazini hapa na sisi tunakuja kufanya kazi. Kwa hiyo hatuna mambo ya hamasa. Sisi wote tuko vizuri na kila kitu tunashukuru kwa vizuri.
Tunaona kama tumezoea Ngasa wa tabasamu, pengine ni kama ufurahii kuja Kigoma kutokana na unavyoonekana sasa.
Nafurahi kwa sababu nilishafika kazini.
Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kikosi chao kimejumuisha wachezaji wanne chini ya umri wa miaka 20, huku wachezaji wa kimataifa wakitaraji kuwasili na ndege hapo kesho.
Pamoja na Faruk Shikalo, Patrick Sibomana, David Molinga na Papi Shishimbi ambao kesho tunaamini kwamba watafika hapa.
Tumekuwa tukisikia kuna wachezaji wa kimataifa wanaofanya majaribio, ni kati ya ambao mmekuja nao au pengine wamebaki Dar es Salaam?
Hapana, wale wataendelea na majaribio. Tumekuja na kikosi ambacho kinacheza ligi.
Mlango ambao Yanga muda si mrefu watatoka hali mtoni sasa.
Baada ya maelezo hayo, timu ilianza msafara kupitia Ujiji Posta hadi kituo kikuu cha reli. Huku maeneo kadhaa barabarani wanazi wa soka hasa Yanga wakijitokeza kutoa sapoti ya mapokezi, ambapo hapo kesho Desemba 13 itamenyana na Mwamgongo FC kabla ya Jumapili Disemba 15 kuvaana na Mbao FC. Michezo yote itapigwa uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Kwa takriban miaka 17 timu ya Yanga haijafika Kigoma, si kwa mchezo wa kirafiki au mashindano. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Timu ya Yanga imemsajili mchezaji wa zamani wa Stendi na Biashara Tariq Seif Kiakala ambaye kwa sasa alikuwa anacheza nchini Misri katika klabu ya Dekenes FC. Nyota huyo anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Yanga ambacho hivi karibuni baadhi ya nyota wake wamevunja mkataba na klabu hiyo, hivyo ujio wa Tariq unakuja kuziba nafasi za wachezaji walioondoka. Tariq alipokuwa nchini Misri alicheza jumla ya mechi 7 na kufunga mabao 5 huku akipiga pasi za mwisho 3. Wakati alipokuwa Biashara, Tariq alicheza mechi 11 na kufunga mabao 7. Viongozi wapya wa matawi ya Yanga huko Zanzibar wamewataka wanachama na mashabiki wa timu hiyo kuwa kitu kimoja ili kujenga timu imara itakayokuwa na nguvu kwenye mashindano mbalimbali. Wakizungumza katika mkutano wa kutambulisha uongozi huo, wamesema si vyema kuendeleza malumbano miongoni mwao.
Haukukaa kama alivyosema Somo kwamba tena uongozi wa Bin Kinana uondoke. Huu ni wa muda. Mimi mwenyekiti wa muda, makamu wa muda, katibu wa muda na viongozi wote wa muda. Na ndivyo tulivyowafahamisha Yanga, sema sendeni, lakini katibu wa Yanga alisema tulieni kwanza, msifanye haraka uchaguzi.
Tukiondoa umoja kwa tofauti zetu tu za kibinafsi, tutakuwa hatupo tulipokuwa tumefikia, ila tutakuwa tunajiharibia wenyewe na kujitia aibu bure tu. Sisi ni watu wazima, tumependa michezo na wengine toka udogo ni wana Yanga wa damu kabisa. Sasa leo tukiziona tofauti zile, utu uzima huu tuliokuwa nao, naona itakuwa ni hatua ambayo ni mbaya, na wenzetu watatucheka, wapinzani watakuwa wanafurahia, na itakuwa hakuna lolote tutalofanya kwa hapo.
Na uomba uongozi huu hapa uendelee, na kwa kiasi fulani kama kuna hurdle yoyote au kikwazo chochote kile, tukae pamoja katika kukiondoa kikwazo kile, na ikibidi tuwaite wenzetu.
Kikosi cha Azam FC kimeanza maandalizi ya kuelekea mechi zake tatu za ligi kuu ya Vodacom, pia mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya African Lyon.
Tumerejea jana, tumeingia mazoezini kama kawaida. Unafahamu kwamba tuna mchezo wa FA na Azam ndio bingwa mtetezi wa mashindano haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba tupo katika maandalizi ya mchezo huo, na mchezo utakuwa katika uwanja wa Uhuru tarehe 23 kati ya Azam na African Lyon. African Lyon ni timu nzuri, Tumekuwa nao katika ligi kuu, wameshuka, wanapanda tena. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunahitaji discipline ya hali ya juu kwenye kucheza. Lakini baada ya mchezo na African Lyon ni kwamba timu itasafiri itakwenda Tanga, ambapo tutakutana tena mchezo mwingine dhidi ya Coastal Union. Nao ni mchezo mgumu na mchezo wa ushindani, lakini hii ni ligi kuu. Ukijipanga ndivyo jinsi gani unaweza ukafanya vizuri. Baada ya kumaliza mchezo wa Tanga, timu itasafiri tena kwenda Kilimanjaro, ambapo tutakuta tena Polisi Tanzania, nayo ni timu ambayo imepanda msimu huu, ina hamu ya kupata matokeo. Kwa hiyo utaona mechi hizi ambazo zinatukabili ni mechi ngumu, lakini tupo katika ligi, tumejipanga, tutapambana. Baada ya kutoka Kilimanjaro dhidi ya Polisi, timu itakwenda nadhani bila shaka Shauri Singida wanatumia uwanja wa Arusha. Kwa hiyo tutakwenda katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta pale mjini Arusha kwa mchezo mwingine tena dhidi ya Singida United.
Kocha wa zamani wa Mbao FC na Biashara Amri Saidi ameanza kazi rasmi ya kuinua timu ya Mbeya City baada ya jana kusaini mkataba wa miezi 6 ambapo atakuwa na timu hiyo hadi mwisho wa msimu huu. Amri Saidi amesema timu ya Mbeya City sio mbaya, bali inahitaji marekebisho kidogo ili iweze kufanya vizuri kwenye ligi kuu.
Mimi nafikiria katika kuona kabisa ili kuimarisha zaidi klabu, kwanza nimeangalia goli ambazo klabu yangu amefungwa, nimeona amefungwa goli kama 12 au 12 kitu kama hicho. Kwa hiyo kwanza nataka niimarishe idara ya ulinzi katikati, lakini pia nataka niimarishe katikati na kwenye forward line, center forward pale. Kwa hiyo hatutaibomoa sana timu yetu, tutajaribu kuangalia wale vijana waliokuwepo na kwa kiasi kikubwa ni kuwaweka vizuri na kuwajenga vizuri. Mimi naamini kabisa kwa uwezo wao hao vijana ambao wapo hapa, Mbeya City inaweza ikafanya vizuri zaidi kwenye ligi, ila sio kwenye kuchukua ubingwa, lakini kujiweka sawa na kujipanga kwa ajili ya ligi nyingine inayokuja msimu unaokuja. Lakini mimi kwa kauli yangu nataka kuona kwamba Mbeya City inabaki daraja, na ninahakikishia kama tutapata support kutoka kwa wadau na tutapigana vizuri zaidi, tutapambana kuona Mbeya City inabaki kwenye ligi msimu unaokuja.
Kila la kheri kocha Amri Saidi, na tukapate break, tarejea. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Naam, karibu tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Kocha mpya wa Polisi Tanzania Malale Hamsini ameanza rasmi kuifundisha timu hiyo yenye maskani yake mjini Moshi. Malale amesema ameikuta Polisi ikiwa na mwenendo mzuri kwenye ligi, hivyo anapaswa kufuata nyayo ya mtangulizi wake Selemani Matola ambaye amejiunga na klabu ya Simba Sports Club.
Ni kazi yangu ni ndogo zaidi, ni kuendeleza pale ni ambapo yeye ni amepaacha, lakini ni kwa yote timu ipo kwenye hali nzuri. Ni kwa kweli nimesoma historia ya timu, bado nimeona wanakuwa wanafunga magoli machache. Kwa mimi ni langu mimi nitadili sana na kwenye scoring ili angalau kwenye uwanja wa nyumbani tu tunaondoka na magoli japo ni matatu ni mawili kwenye game moja. Hilo ndio jambo ni la msingi ambapo mimi ndo yani nimelilenga zaidi. Ni kwa kweli hii timu ya jeshi. Kwa hiyo nikiangalia ni yote kwa yote, timu ina nidhamu nzuri, wachezaji wamenipokea vizuri, ninawashukuru kwa hilo. Kwa hiyo ni cha msingi ni kote kwenye sehemu moja na kuijenga timu moja, yani ni uzidi mmoja kuwepo, basi nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika sehemu ni ambapo tumekusudia.
Waziri wa Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema kuna kila sababu ya kuwachukulia hatua Watanzania watakaoshiriki mbio za Kilimanjaro Marathon zitakazofanyika mwezi Machi mwakani kisha wakashindwa kuchukua medali. Waziri Mwakyembe amesema kuwa ni aibu kwa taifa ambalo ndio wenyeji wa mashindano hayo kuona medali zinaenda nje ya nchi.
Mwezi Machi kuna Kili Marathon tena. Kuna hatua kadhaa tumechukua. Wasipopatikana vijana wa Kitanzania, na tumeongeza dau, mshindi wa kwanza milioni 7. Hafu unakutana kijana wa Kitanzania, mambo ya unasema elimu ni muhimu sana. Wewe mbona ukuja kwenye marathon? Nilikaribishwa China. China ilikuwa pale tuzo ya kwanza dola 500. Unapanda ndege, unahatarisha maisha. China kupata dola 500, unaacha milioni 4 hapa. Sijui anatumia exchange rate ya wapi. No, inabidi kwa kweli nimewaambia watu wangu, kama safari hii sijaona zaidi ya asilimia 50 ya Ya medali zinakuja hapa. Tena sio kulazimisha kuzuia wenzetu, hapana. Sisi ni Afrika Mashariki, lazima washiriki, lazima walete ushindani na sisi lazima tushinde. Naona aibu, sirudi tena kuja hapa mkiendelea namna hiyo. Nyie vijana wa Moshi, wa Arusha, mko wengi hapa, mmeshindwa kukimbia hizi mbio, mkashindwa mkachukua milioni 4 hapa. Wananiangalia, alafu nasubiri kuwachomoa watu mifukoni huko barabarani. Mbona mkifukuzwa na polisi mnakimbia kama pikipiki? Basi wewe fikiria, unafukuzwa na polisi, kimbia, shinda. Watanzania mkoje? Kwa kweli nikasirika sana.
Kutokana na kudorora kwa michezo hapa nchini, mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Leodegar Tenga ameagiza baraza hilo kupitia wajumbe wake kuandaa mpango endelevu wa kuinua michezo hasa kwa wachezaji wanaoibuliwa kupitia michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA. Tenga amesema hayo wakati akifungua kikao kazi kilichowashirikisha viongozi wa vyama mbalimbali vya michezo hapa nchini.
Tufanye nini? Jibu lake nikiulizwa mie, akiulizwa mwenyekiti wangu wa TOC, mkiulizwa nyinyi hapo, nadhani wote tutababaika, maana hatuna mpango madhubuti uliotayarishwa vizuri ambao unasema tuanze na hiki tufuate na hiki, iki short term, iki long term. Hatuna. Tunataka kutengeneza mpango mkakati wetu sisi wana michezo, sio mtu mwingine atutengenezee mpango mkakati wetu ambao unazungumzia yote haya. Tuseme huu ndio mpango wetu na tuone jinsi ambavyo tunaweza tukafanya bidii ya kuona huo mpango unatekelezwa.
Kwenye mashule ndio mwenyekiti, labda nisisitize na kaimu katibu baraza la michezo asikie. Kamati ya Olimpiki imekuwa ikizungumza sana kwamba michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA ni michezo mizuri sana. Kama hatutakuwa na mipango ya kuwaendeleza wale ambao tunawapata kwenye mashindano yale, itakuwa nenda rudi kwenda rudi nenda rudi, lakini hawaendelezwi.
Mashabiki wa ngumi mkoani Tanga pamoja na nje ya mkoa huo wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Mkwakwani Januari 31 mwakani kwa ajili ya kushuhudia pambano kati ya bondia Mtanzania Salim Mtango ambaye atapambana na bondia Amnat kutoka Thailand. Mwenzetu Maram Shidafa ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Azam Sports, promota wa pambano hilo Ali Mwazoa amesema kuwa ni la kimataifa na la kugombania ubingwa wa kidunia wa Super Fedha kilo 59 kati ya bondia Salum Mtango na bondia Amnat ambaye ni bondia namba 2 nchini Thailand na bondia wa 50 kidunia litakuwa na mvuto wa aina yake.
Ni fight kali na ni fight ngumu. Fight hii itakuwa ina faida kubwa sana kwa bondia wetu kwa sababu itamuinua katika viwango vya kidunia, lakini pia itaweza kupandisha nyota zake, itaweza kuipandisha hiyo fight yenyewe nyota, na itaifanya Tanzania iweze kupata mabondia zaidi na zaidi ambao wako katika nafasi nzuri kimataifa.
Kwa upande wake bondia Salim Mtango amesema kuwa mpaka sasa maandalizi yake yanakwenda vizuri.
Ukiona paka mtu kafika namba 50 kidunia na nyota 3, unajua ni bondia wa hatari na hajafika kilele mama pale. Kwa hiyo sitakiwi kufanya mazoezi ya kawaida, nitakuwa nifanye mazoezi ya kuumia ili baadaye nije relax. Wanatanga.
Salim Mtango, usitufanyie mambo ya Selemani Saidi. Kutoka Tanga, hebu tuende pwani kwake Mariam Songolo, naye ana taarifa ya masumbwi.
Ambaye pia ni mwanamasumbwi wa zamani amefika kwenye eneo la mazoezi katika klabu ya Ganros Boxing kuangalia vijana wakati wakifanya mazoezi na kuwapa moyo, ikiwa pamoja kuwapatia baadhi ya vifaa na kuwachangia usafiri ili waweze kufika kwenye mpambano wanaotarajia kucheza siku ya Ijumaa huko jijini Dar es Salaam. Naye alipata fursa ya kusema
jambo jema. Wito wangu kwa wananchi ama vijana wengine waangalie vile mchezo wa ngumi, wasiangalie mchezo mmoja tu wa mpira, lakini naamini mchezo wa ngumi vile vile kama michezo mingine ni michezo ambayo vile vile ni ajira, kwa sababu kama tulivyoona leo wako watu mbalimbali mashuhuri, kina Tyson, kina nani, kina Mohamed Ali, kina Evander Holyfield na kadhalika, wote wamekuwa wamepata umaarufu kupitia michezo ya ngumi. Kwa waendelee Azam kufanya kazi kubwa ya kuhamasisha michezo ya ngumi nchini, lakini wasiishie katika ngazi ya taifa, Washuke mpaka kwenye ngazi hizi kama hivi mmekuja katika wilaya hizi, na muendelee kushuka ngazi nyingine na wilaya nyingine ili tupate vipaji vingine vizuri.
Upande wake kocha Gaudensia Noel alimshukuru mbunge kwa kuwa na moyo wa kizalendo aliyouonyesha.
Si kwamba mheshimiwa tu, hapana, lakini ni mwanamichezo mwenzetu. Kwa hiyo kwa upande wa Kibaha Vijijini ni mtu wa kumjivunia, sisi mabondia ni bondia mwenzetu. Kwa hiyo ni jambo la kufarijika kwa hilo, tuna imani hataweza kututupa. Asante sana kwa hilo, nashukuru kwa vifaa hivi mheshimiwa.
Mbunge huyo wa Kibaha Hamud Abu Juma anaonekana ngumi anazijua. Mimi naitwa Ahmed Ali na hii ni tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa heri.